Wewe.
Kwani unakuwa una adabu hivyo? Kwani mimi si mkweo?
Ondoka. Wewe.
Kwani unakuwa una adabu hivyo? Kwani mimi si mkweo?
Binti yangu,
Mwangu, hivi kweli ni babako kweli? Kweli babako ananitamani mimi mkweo hapo ndani.
kitu gani kinaendelea? Binti yangu, nini shida?
Unaniambia mimi nini shida? Mtu mzima ovyo kutamani mkweo tu. Kwani mimi si kama binti yako? Ndio kilichokuleta humu ndani, si ndio? Ulikotoka wazee wenzio kuwaona. Mungu, mimi simtaki mzee, mimi simtaki ukweli tena. Ananizalilisha sana. Mimi sitaki.
Mwanangu, mbona sielewi chochote? Nini kinaendelea humu ndani jamani?
Wewe leo chochote na wakati unataka kunibaka hapa sasa hivi? Unachosema wewe uelewi kitu gani? Eh? Sio umenifuta hapa, mimi nilikuwa napita umenifuta unataka kunibaka.
Hivi
Kwa sababu humu ndani nilikuwa peke yangu, si ndio? Sasa hivi najitetea kwa sababu mwanao. Sawa. Sawa mume wangu, mtetee na wewe, mtetee, lakini mimi unyama kama usiwezi kuvumilia naondoka.
Baba, ni macho yangu au naota? Naitwa Karis Jordan. Wewe ndo baba yangu. Nimetoa kwenye kiuno chako baba. Unafahamu fika wazi. Sikuwa ni mke wangu. Tena sio mke tu, ni mke wa ndoa. Unadiriki kutaka kumbaka mke wangu? Surely.
Karis, baba yako mimi unaniambia hivi? Mimi nibake mke wako ambaye ni mwanangu mimi, nawezaje kufanya hivyo mwanangu?
Hapo ulikuwa unataka kufanya nini sasa? Niambie ulikuwa unataka kunifanya nini? Sema sasa hapo ulikuwa unataka kunifanya nini kama sio kunibaka ulikuwa unataka kunifanya nini? Alafu mume wangu sio mara yake ya kwanza. Ni mara nyingi mimi huwa namkatalia huyu mzee ananitongoza. Yaani alianza kunitongoza toka muda mrefu tu. Ukiondoka ananipa hela matumizi, sio mimi tena kumlisha. Yeye anaomba hela huko, sijui anauza mashamba, wanamtumia hela ananipa mimi za matumizi. Kwamba wewe huwezi kunitunza, anataka kunitunza yeye. Na amesema kuwa mimi ni vitu vyake kabisa.
Mbona siamini ninachokisikia binti yangu?
Ha?
Baba, nimekosea nini? Baba, mbona univua utu, unanivua heshima? Baba, univua nguo. Jamii inayotuzunguka ikisikia hili swali itasikia, yani itanionaje mimi? Familia yetu, ukoo wetu baba. Hili swali linabebeka vipi? Babangu, naomba unisamehe kwa uamuzi nitakaochukua. Kweli wewe ni baba yangu. Nimekutoka kijijini baba, njoo mjini. Njoo ule mema ya nchi, ufaidi matunda ya mwanao ambayo nimeachuma kwa miaka yote ambayo umenilea. Lakini leo haya ndo malipo yangu. Umeona hakuna namna nyingine ya kunilipa ila utoke na mkweo. Kweli inatosha. Kiuhalisia wewe ni baba yangu, utabaki kwa baba yangu, lakini kwa hili lazima urudi kijijini. Devota!
Mwanangu.
Shit. Baba, unaongea nini? Unaongea nini? Nikuelewe. Nimeona kwa macho yangu mawili, nimeshuhudia, sio kuambiwa, nimeshuhudia. Ningekuwa naambiwa ningesema kwamba ni uongo. Devota! Wa Devota! Mpaka nahisi mpaka joto. Devota, nenda kwenye chumba cha mzee. Kalete kila kitu cha huyu mzee. Wanisikia vizuri? Mpaka nilivyokuelekeza. Wewe kunipanda kichwani.
Karis.
Wewe baba usiongee chochote. Huwezi, huna cha kuzungumza na mimi. Unaongea nini mbele yangu nikuelewe?
Mimi ni baba yako. Unanikosea pakubwa sana.
Na mimi si ni kama mtoto wako. Na mimi si ni kama mtoto wako.
Mbona unanivua nguo Kalisi? Kwa nini mnapenda kunivua nguo?
Baba, laiti kama ungalikuwa ni mtoto mdogo, ningekunasa makofi ya kila rangi. Nilikuwa nikupige. Heshima yako ni kwa sababu umenizaa tu. Nimetoka kwenye kiuno chako. La sivyo. Babangu.
Boss.
Sikia.
Bosi, simu yangu inasumbua sana, nikitaka kupiagula kumpata mjomba kule inakataa. Naomba unisaidie.
Devota. Devota, una akili kweli? Tunaongea mambo ya msingi hapa unajua. Mke wangu anataka kubakwa hapa. Alafu
yaani mimi nataka kubakwa ndani kwangu, wewe unaongelea masuala ya kupigwa na mjomba wako. Mjomba wako anaingiaje hapa? Au wewe utafurahi mimi nikibakwa hapa?
Hapana bosi, wewe angalia tu inanisumbua.
Okay.
Wewe binti, hebu toka hapo kwanza. Toka, usituchanganye sisi, alafu tukiwa tunaongea wenye familia usi unaingilia.
Subiri.
Naomba niende sasa. Kwa nini nibaki nawasikiliza? Mmeshanivua nguo hapa mimi. Dunia, kwa nini
dunia imefanyaje we mzee? Huna hata hofu ya Mungu. Kweli mimi binti yako.
Mke wangu. Huyu lazima aondoke.
Ndio.
Lazima aondoke. Subiri nikuite nauli. Ndio pumbavu mimi.
Mwenyezi Mungu atakulani wewe binti. Naondoka lakini Mwenyezi Mungu atakulani.
Kelele huko. Mwenyezi Mungu atanilani mimi. Nimeshindwa kutulia nyumbani kwako nakuja kutulia kwenye nyumba za watoto wenu. Jitu zima ovyo, mwili mkubwa akili ndogo.
Aya, asante. Mwanangu wai niondoke.
Mume wangu.
Na hilo mimi sio begi langu, mimi nilikuja na hili hili tu.
Mungu sasa hizi si begi langu.
Baba. Baba.
Unatakaje tena?
Mzee Jordan.
Ai. Devota!
Baba samahani. Umeona hicho kitu?
Wa Devota!
Boss,
Hivi unataka nikulipe nini wewe duniani? Yaani wewe unanisaliti mimi? Mpango tu upange wote unanisaliti mimi. Wewe dada kweli una roho mbaya kama sura yako. Yaani mipango tupange yote afu nakuja kunisaliti. Umepewa shilingi ngapi?
Mlikuwa mnapanga nini? Mlikuwa mnapanga nini?
Mume wangu, yaani huyu
Kelele. Shut up.
Ungenisikiliza
Huna cha kuongea chochote. Wewe ni mwanamke mshenzi muuaji ambaye huja kutoka chini ya. Yaani hakuna kiumbe kibaya kama wewe Skola. Iwe mbinguni au duniani. Kelele! Shenzi. Baba, hili begi ni kwa sababu ya huyu mshenzi asiyekuwa na akili, asiyekuwa na adabu, mpungufu wa fadhila. Kitu gani ambacho umekosa wewe Skola? Huyu mzee amekula nini mpaka kukufanyia unyama na ukatili kama huu? Laiti kama singekuwa Devota leo, nilikuwa naumbuka mimi leo. Baba akapata fedheha ya maisha. Baba, naomba unisamehe. Nisamehe babangu. Sikujua. Naomba nisamehe babangu. Sikujua.
Wala usinipigie magoti. Nilishakata hiyo tabia ya kumpigia magoti mwanadamu mwenzio. Hebu kaa. Binti, na wewe kaa hapa chini.
Baba, uondoke.
Nisikilize Kalisi.
Mume wangu.
Naombeni mnisikilize kwa makini. Kalisi mwanangu, haya mapenzi hayaendeshwi kwa hisia za hasira, na usifanye maamuzi ukiwa una hasira, utaharibu kila kitu. Huyu mke wako tangu nimefika hapa mimi, sawa, ananipikia vizuri, tena chakula kizuri, hajawahi kuwa na hii tabia.
Sijajua tu ni kitu gani kimemkumba.
Ni shetani alinipitia tu mume wangu.
Huenda ni shetani mwanangu.
Kweli siwezi kurudia tena.
Huenda ni shetani kampitia na ndio maana kafanya. Hajawahi kufanya hicho kitu. Nakataa mimi na lamba mchanga.
Boss, huyu mwanamke wako ana roho mbaya. Yaani kifupi hampendi babako hata kidogo. Hivi juzi tu.
Fumba mdomo.
Wewe unampiga kama nani?
Basi,
Basi baba, basi.
Nitakupiga makofi kama mpumbavu wewe. Huna akili.
Kali si mwanamke apigwi. Utapata kesi nyingine.
Devota. Eleza, nini shida?
Hivi juzi tu alitoka kunipa sumu nimwekee babu kwenye chakula. Sema tu mimi niliogopa, maana dhambi ya kuua ni kubwa. Ndio nikaimwaga ile sumu nikasingizia hajala, amekataa kula. Lakini ana roho mbaya.
Baba,
Hayo ni mengine tena.
Unamwona mtu ambaye unamtetea? Baba, unamwona mtu ambaye unamtetea? Baba, mimi sitaki tugane majengo ya serikali. Sitaki tugane majengo ya serikali. Baba, kwa moyo mkunjufu, naomba Skola aondoke humu ndani.
Lakini mwanangu, sikiliza kwanza. Mimi nisije kuonekana nimevunja mahusiano.
Skola, pita humu. Baba, naomba unisamehe kwa haya maamuzi nitakayochukua.
Lakini haya ni mapenzi na nyinyi ni watu mliopendana.
Baba. Nenda chumbani kwako. Please, kapumzike chumbani kwako. Skola, nafumba nikifumbua. Skola, sije kupiga, sije kuonyesha sura mbote mbaya. Nafumba nikifumbua Skola. Nisije kuwa ndani ya nyumba yangu. Toka ndani ya nyumba yangu. Toka!
Binti yangu.
Ah! Ushenzi gani?
Nashukuru sana binti yangu. Asante kwa kunilinda.
Kwa nini umechelewa kufungua mlango?
Leo leo kazi ipo.
Kuna kitu gani umekificha huko ndani? Wewe Lizo, sina kuuliza.
Hamna, sikiliza vi. Unajua kuna
Mbona unashtuka? Sikuelewi.
Welizo.
Sikiliza, nisikilize vi. Sikiliza kwa makini. Huyu mama yangu akiamua. Nakuja, nakuja. Hakuna. Huyu mama yangu kwake kuta mama yangu mwenyewe huwa ananilipia na ile ada ya shule. Kwa jinsi ambavyo hapa nilipo hapa mimi ni mwanachuo, niko sijakwambia vizuri, umeona? Ni mwanachuo ambaye anasomea sijui sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hapa usipojificha haki ya Mungu, hela ya matumizi ambayo aga nakupa. Nakuja, nakuja. Hatakuja kunipa na wewe mwisho wa siku
Wewe una shida gani leo?
Tutakuwa tunaishi maisha magumu. Kwa hiyo nakuomba ukajifiche mama yake ya Mungu, sijui ujifiche wapi. Sikiliza basi vi, naomba unielewe.
Mamako.
Mama yangu alisema leo anakuja, afu bila taarifa alisema nilikuwa sijakwambia. Naomba ujifiche, umesikia mama? Alafu ukiingia mchooni, kaa kimya, kitu ambacho utachokuta. Kaa kimya kama hujakiona mama yangu. Utakuja kunielewa baadaye. Nitakimbia.
Ehe. Na wewe vipi dada?
Nyinyi kina nani kwanza? Una shida gani?
Kazi ipo.
Vipi?
Karibu.
Nagonga muda wote, yani hata ufungue mlango jamani.
Wanangu. Tukae kwanza, tukae.
Wewe kumbe unafanya nini?
Tukuuliza wewe.
Unaniuliza mimi ni wakati mimi ndo nimwakuta huko.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Mbona kama una hofu hofu?
Mimi?
Afu nimekumbuka. Nilipigiwa simu nikaambiwa unaingizaga mademu huku ndani.
Sikizeni niwaambieni. Kwanza hapa msipige kelele. Mamangu huko ndani kaingia. Mimi bwanangu ameniambia nije huko. Nijifiche maana mama mkwe analiwasha umulitimbwili. Kwa tulieni hivyo hivyo.
Sasa siku nikimkuta mtu. Yaani siku nikimkuta mtu hapa ndani baba, utaondoka hata boxer ubebi.
Hivi unajielewa kweli?
Yaani umeniibia bwana wangu, bado unaletea mambo ya mama mkwe. Sasa mama mkwe kwangu pia ananisaidia nini? Mimi nishapoteza mama yangu, unaambia habari za mama mkwe. Wewe unajielewa kweli wewe? Wewe mshamba nini wewe?
Nitamvuruga vuruga, hautaamini. Umenisikia?
Punde si punde ikatokea kutokea.
Ah, shemeji. Kama kawaida. Shemeji, shalom shalom.
Shalom, vipi?
Safi. Najua hapa bosi nimekuona lazima niokote hata 20,000. Au anasemaje tajiri? Tajiri mimi nakujua tajiri hauna baya. Au anasemaje? Hata mwanangu na bana hela zako ndugu yangu, unajua.
Ngoja tulieni kwanza. Bwana wetu ni mmoja, tusipige kelele. Tutulie, tusikilize mama mkwe kaingia, tuone nini kinachoendelea.
Bwana wenu mmoja na nani? Bwana wangu mie yule, sawa eh? Ndio maana nimewakuta humo ndani, sawa eh? Mmoja. Bwana wangu mmoja na nani?
Sasa poa, nataka nikaoge kidogo mwanangu, nimetembea sana yani hapa nina joto kinoma.
Ni wapi?
Si bafuni?
Ah, maji hatoki kaka, maji hatoki.
Kaka, sikiliza, pale nje kuna kisima, nafuata ndoo nikachukue.
Kaka subiri kwanza, yani utakuja kunielewa baadaye. Yani hapa
Jamani, nyie msinichanganye. Naomba tutoke twende huko tukajue kuhusu mama mkwe, sijui mama mkwe, sijui kitu gani. Twende tukajue huko, maana huyo Lizo anazidi kutuchanganya. Hebu tufanye tuende tu haraka.
Twendeni jamani.
Jamani. Nyie msimtulie nini?
Vipi? Kwani una shida gani leo?
Kwani kaka? Ah, ngojeni kidogo. Umeleta ndugu zako kaka?
Elewa kodi kaka, vitu vingine wewe unajiongeza basi. Wewe mtoto wa kiume vipi mjomba?
Sikiliza, kwani kaka? Kwani ujue nini? Kuna peace kali mwanangu.
Wewe basi wewe unaelewa basi, ni kodi hauelewi mwanaume lazima kujiongeza kaka. Vipi? Mpaka nitole macho au vipi?
Kwani shem nini kinaendelea?
Hamna.
Basi wewe sikiliza. Sikiliza sasa mwanangu. Ana shida ya 50,000, nataka nikabeti nirushe kindege.
50 baadaye kaka, 50 baadaye mimi najua.
Maliza sasa hivi mwanangu, sasa hivi mshangazi ushakuja hapa, lazima umekokotesha hata laki babu, wewe vipi babu?
Nakufukuza ujue. Hem, toka toka toka, timu toka. Unasikia, nisikilize kwa makini baby. Yaani huyu ndo atakuja kutugombanisha sisi mapenzi yetu sisi. Mwisho wa siku tuonekane sisi wa ajabu, umeona? Mimi na wewe mapenzi yameanza toka zamani sana. Nipo kidato mpaka muda huu nipo chuo. Yaani kuna namna fulani hivi huyu hapendi penzi letu.
Sasa mshangazi mimi naweza kuwagombanisha? Mshangazi mimi umenijua kuanzia A to Z. Mimi naweza kugombanisha mshangazi?
Yaani mbona siwaelewi? Shida nini hapa?
Nimwagike? Nipige pasi kama ya Messi. Atulia.
Familia.
Ngoja, ngoja mjomba, wewe umeamua kumwaga ugali, mimi namwaga mboga. Cross kama za Ronaldo, si unajua?
Kaka.
Hamna shida. Ah, njoo njoo. Watu wewe.
Nilijua tu. Kumbe ndo maana muda wote unajing'ata ng'ata. Haya, nyie VUTI, hebu njooni huku. Pita bwana. Mnachoogopa leo nini? Pita na wewe.
Lakini mshangazi, mimi nilikwambia 5,000 tu mimi inanitosha. Kuwa na mimi. Si umeona sasa?
Afu na wewe Tivu. Issue iko serious. Naona unaleta masiara.
Kaka sikiliza, okoa jahazi, yani okoa jahazi, yani mpaka fanya kama vile demu wako wewe wenyewe.
Wewe kutetea ngumu. Yaani wewe ni sikio la kufa, lisikii dawa ndo wewe.
Afu endeleeni kupoteza muda hapa. Hivi Lizo, unanichukuliaje wewe? Yaani kukupangia hichi chumba, nimekupangia ili upate guest ya kuingiza wanawake humu ndani? Eh? Sasa ulikuwa unijui vizuri. Sasa utaujua upande wangu wa pili. Na wewe, wewe si mtoto mzee Kiswalala wewe. Si unasoma wewe? Na wewe Miriam, wewe si ni mke wa mtu wewe? Kilichokuleta hapa nini? Na wewe Chakubimbi. Jamani.
Yaani UTI tupu hizi unaniletea hapa ndani. Ni nini hichi lakini wewe? Sasa kuanzia sasa hivi utaondoka na watu wako.
Kaka cheza kama Pele au mademu wako.
Cheza Pele nini? Sikio la kufa alisikii dawa ndo wewe ndugu yangu.
Umeona? Sikia samani baby, umesikia? Yaani hawa ni mademu wa rafiki yangu Tivu hapa anamiliki wawili, kuna mmoja mwingine ndo anaitwa nani? Anaitwa sijui nani yule.
Kwa hiyo hapa ni kwa Tivu kwako.
Hapa kwangu.
Shangaa, shangaa mwenyewe.
Uliniomba ghetto.
Wewe, acha kuniona mimi mtoto. Amekuomba ghetto na kati mimi nimekukuta wewe hapa. Sitaki kukuona hapa ndani. Utaondoka kama ulivyovaa hapo. Hauondoki hata na boxer. Haya, tokeni. Tokeni na mtu wenu. Wewe toka na watu wako hawa. Wewe, haya, ondoka. Ondoka. Yaani huondoki na hata boxer hapa. Hivyo hivyo ulivyo.
Sasa Lizo, vipi kuhusu ile nilokuomba?
Gani wewe mtu zako hapa?
Ah, vipi?
Na wewe wachaga umbea.
Ungeni.
Yanaongeleka, yanaongeleka.
Yaani hamna laloongeleka hapa.
Yanaongeleka kaka, sikiza wewe kaka. Kwa nini unanisaliti kaka?